Wafalme Mungu wetu, tunakupa wewe e Bwana, tunakupa wewe e Mfalme. Lihimidiwe na kutukuzwa jina lako katika Yesu Kristo Bwana. Na makofi, shangilie Bwana kwa makofi wakati unapokaa.
Naomba tuketi, ratiba zingine zitaendelea baada ya ujumbe huu. Kwa hiyo kiongozi wa ibada ukae, mambo mengine yataendelea baadaye. Karibu.
Inamisha kichwa chako tena. Sisi kama kondoo wa malisho yako Baba, tuko kwako. Sisi kama kondoo wa malisho yako Baba, tuko kwako. Tumekuja kwako, mchungaji mwema uliyeutoa uhai wako kwa ajili ya nafsi zetu. Baba, tunanyenyekea ili wewe uinuliwe. Baba, tunashuka chini ili wewe utukuzwe. Baba, tunanyenyekea ili wewe upewe utukufu. Baba, tunanyenyekea ili kwako utukufu urudi. Pokea utukufu wote, pokea utukufu na heshima, pokea utukufu na sifa. Lihimidiwe jina lako e Bwana, hata kwa majira haya tena, maana Bwana, kwa dakika hizi zilizoko mbele yetu, Bwana utasema nasi na mapenzi yako Mfalme Yesu Mungu wetu yatatendeka kwetu, katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Tunanyamaza sasa Bwana, ili wewe useme nasi. Tunanyamaza na kutulia ili Mungu useme na mioyo yetu, kama wakati ule wa Adamu na Hawa, wakati wa jua kupunga walitulia, ili Bwana useme na wao. Ni Mungu ambaye hujabadilika, matendo yako ni makuu, kazi zako za uthibitisha ukuu wako ya kwamba wewe ni Mungu usiyelinganishwa, usiyefananishwa. Ni Mungu mwenye upendo mwingi kwetu. Asubuhi ya leo Bwana, upendo wako uliomkirimia mwanao Yesu Kristo uthibitishe kwetu katika ibada hii. Tunakuinua, tunakutukuza, tunasema asante. Nami mtumishi wako nimesimama, nitumie kama chombo tu kwa utukufu wako Baba yangu. Asante Mungu mwenye mamlaka yote na uweza wote, maana sasa Mfalme unakwenda kuyahudumia maisha yetu katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Nimeomba na kuamini na kushukuru, na kila mmoja sema amen. Unaweza ukampa Yesu makofi mengi na vigelegele. Unaweza kuongeza makofi yako na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tupo mbele ya mfalme wa wafalme. Tunamwabudu Mungu aliye hai. Amen. Tunamwabudu Mungu aliye hai. Amen. Hebu tumpe basi Mungu aliye hai makofi na vigelegele. Usimpimie, mpe makofi na vigelegele. Usimpimie Bwana, mpe makofi na vigelegele. Mpe makofi na vigelegele. Usimpimie Bwana, mpe makofi. Mpe shangwe, toa sauti yako. Mpe Bwana makofi, mpe Bwana vigelegele, mpe Bwana sauti yako, mpe Bwana makofi, mpe Bwana vigelegele. Ni yeye peke yake anayestahili sifa zote. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Unayo amani asubuhi ya leo? Unayo furaha asubuhi ya leo? Unayo amani asubuhi ya leo? Unayo furaha asubuhi ya leo? Bwana yuko hapa. Bwana yupo hapa. Bwana yupo hapa. Bwana yupo hapa. Mwenye majibu yako yuko hapa. Bwana yupo kwenye madhabahu hii. Bwana yupo mahali hapa. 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 Hakuna mwingine isipokuwa ni Bwana aliye hai peke yake. Petro anasema twende kwa nani ikiwa kwako Bwana kuna maneno ya uzima? Asubuhi ya leo hatuna pengine pa kwenda. Tumekuja kwa Mungu wetu, tumekuja kwa Baba yetu, tumekuja kwa mfalme wa wafalme, tumekuja kwa mzee wa siku, tumekuja kwa Alfa na Omega.
Nao kama Waebrania 11:6 inavyosema, pasipo imani haiwezekani kumpendeza, maana kila mwendeaye Mungu lazima amini Mungu yupo. Tumeondoka majumbani kuja hapa, tunaamini Mungu yuko hapa. Si kama unanielewa, si kama unanielewa, si kama unanielewa. Tumeondoka majumbani, tumeacha mambo, tumekuja kwa baba yetu, tumekuja kwa Mungu wetu, na Mungu asubuhi ya leo yuko hapa katikati yetu, Mungu wa matendo makuu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza, maana kila mwendee Mungu lazima amini Mungu yupo, na kama Mungu yupo huwapa thawabu, huwapa matokeo, huwapa majibu wale wote wamtafutao. Ibada hii imebeba majibu yako asubuhi ya leo. Ibada hii imebeba furaha yako asubuhi ya leo. Ibada hii imebeba majibu ya moyo wako asubuhi ya leo. Ibada hii imefungua njia yako asubuhi ya leo. Ibada hii ni ibada ya matendo makuu, maana Bwana Mwenyezi yu katikati yetu. Sema amen. Sema amen. Haya, nipungie mkono wako tena na kusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Mchungaji Manase Julius Malaka, natokea Chalinze. Namshukuru Mungu kipekee kwa kunipa nafasi kuwepo hapa. Namshukuru pia mchungaji, mama mchungaji na wengine wote viongozi na watu wote kunipokea na kunikaribisha asubuhi ya leo. Bwana asifiwe sana. Mke wangu na wengine wametuma salamu, pokeeni salamu hizo. Na mimi nataka nikuletee neno la Mungu asubuhi ya leo. Neno la Mungu asubuhi ya leo linasema, Bwana ametufanyia nafasi nasi tutazidi katika nchi. Bwana ametufanyia nafasi nasi tutazidi katika nchi. Tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 26 mstari wa 17 hadi mstari ule wa 23. Neno la Bwana linasema, basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyochimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Natamani tusome mstari huu pamoja wa 22, usome nyuma yangu. Akaondoka huko akachimba kisima kingine. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Bwana asifiwe sana. Mojawapo kati ya mpango ambao adui amekuwa nao tangu kale ni kutokuruhusu maongezeko au uzidisho katika maisha ya watu. Mojawapo kati ya vikwazo ambavyo adui amekuwa akiweka kwa watu wa Mungu ni kutokuruhusu maongezeko katika watu. Natamani asubuhi ya leo kila mmoja aanze kujiambia kwamba sasa Bwana atanifanyia nafasi na sasa nitaanza kuzidi na kuongezeka. Si kama unaweza ukajiambia. Unaweza ukajiambia sasa Bwana amenifanyia nafasi, jiambie tu mwenyewe. Nami nitaongezeka, nami nitaongezeka, Nitazidi katika nchi, nitaenea upande wa kuume, nitaenea upande wa kushoto, nitaenea kaskazini na kusini pia nitaenea. Maeneo yote yanayonihusu nitaongezeka, nitazidi, nitakuwa mkuu, mkuu sana. Jamii maneno, nitakuwa mkuu, mkuu sana. Haijalishi maadui, vikwazo, vizuizi, wakati wangu wa Bwana kunifanyia nafasi umewadia. Sasa Bwana ananifanyia nafasi katika maeneo yote yanayonihusu, kiroho, kimwili, kiuchumi, kifamilia, kijamii. Bwana anifanyia nafasi nami nitazidi katika nchi. Ngoja nikupe mifano uweze kunielewa asubuhi ya leo. Unajua kilichotokea kwa wana wa Israeli walipokuwa Misri? Wana wa Israeli walipokuwa Misri, walipoonekana wanaongezeka, mfalme yule wa Misri Farao akaingiwa na hofu. Na kwa nini wanaingiwa na hofu? Kwa sababu waliona wale watu ni watu hodari. Yaani lazima uanze kujiona kwamba wewe ni mtu hodari. Haijalishi uko wapi, lazima uanze kujiona wewe ni mtu hodari. Sema amen. Na baada ya kuona ile taifa hodari wanaongezeka, wanazidi, akasema sasa tutumie akili, tuwatende watu hao kwa akili. Kama tutatumia akili hao watu wataendelea kuongezeka, watakuwa wengi. Kwa mkakati wa Farao kwenye Kutoka sura ya kwanza ni kuongeza utumwa kwa wana wa Israeli pamoja na kazi, ili kupitia utumwa na kazi ule wana wa Israeli wasizane, wasiongezeke. Lakini pamoja na hayo, wana wa Israeli pamoja na utumwa pamoja na kazi katika nchi ya ugeni, wana wa Israeli wakaendelea kuzaana, wakaendelea kuongezeka. Sura ya pili bado Farao aliziki, anasema sasa watu wanawezaje tena kuzaa kwa kazi hizi ngumu ambazo wanafanya? Wanafanya zaidi ya masaa ya kawaida ya mtumwa, wanawezaje kuendelea kuongezeka? Akawaita wazalisha, akawaambia sasa nisikilizeni ninyi wazalisha, kazi yenu ni kuwaua watoto wa kiume ili taifa tupoteze nguvu kazi. Na kwa sababu mnataka muue watoto wa kiume, basi mkawaue wale watoto wa kiume watakapokuwa na watu wa Kiebrania wakijifungua, ninyi mkawaue mkawaangamize, ili kwamba wasiongezeke wala uzao wako usiendelee kuwa mwingi. Wale wazalisha walipokuwa na hofu ya Mungu, waliporudi wale wanawake wakaendelea kuwaacha, wakaendelea kujifungua. Walipoulizwa wakasema wale wanawake wa Kiebrania ni hodari katika kuzaa. Wale wanawake sio wanawake wa kawaida, wale wanawake ni wanawake hodari. Nategemea asubuhi leo nazungumza na wanawake hodari pia. Wachache wameitikia, wengine wamesema bado. Natumaini asubuhi ya leo wanawake walio miongoni mwetu ni miongoni mwa wanawake hodari asubuhi ya leo. Kwa wana wa Israeli wakaendelea kuongezeka, wakazaa kutoka zile nafsi 66 zilizoingia Misri mpaka wakati wanatoka, wakatoka watu zaidi ya milioni 2. Kwa nini? Kwa sababu waliendelea kuzaa na waliendelea kuongezeka. Sema amen kwa Bwana Yesu. Sema amen kwa Bwana Yesu. Kila kitu kipya kinapokuwa kimekaribia kuzaliwa huinuka vita, na mara nyingine kinapozaliwa huinuka vikwazo. Unaangalia hata kipindi Yesu Kristo amezaliwa, mamajusi walipofika kwa mfalme Herode kusema, tumesikia amezaliwa mfalme wa Wayahudi, tumeona nyota yake mbali kuanzia mashariki, tumeifuata, tumekuja kumsujudia mtoto. Herode akawaambia, nendeni mkamtazame mtoto, na baada ya kurudi mniletee na mimi taarifa za hakika ni wapi mtoto yupo, ili na mimi niende nikamsujudie. Kwa hiyo mamajusi walipoenda, baada ya kumwona mtoto, Mungu akawaonya kwenye ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao. Herode akasubiri kwa miezi kama 6, mamajusi watarudi. Mamajusi walishaondoka. Herode anatoa tangazo, watoto wa kiume waangamizwe. Kwa nini watoto wa kiume waangamizwe? Kwa sababu kuna mtoto aliyezaliwa ni mfalme wa Wayahudi, ni mfalme wa wafalme. Kwa Herode anaanza kuhofia kiti chake, anasema kwamba sasa kiti kinanyang'anywa. Kwa hiyo la msingi ni kumwangamiza mtoto huyu, na cha kufanyika ni watoto kuangamizwa.
Asijue Mungu amesema na Yusufu babaye kwenye ndoto amchukue mtoto pamoja na mkewe waende Misri. Kwa walipoondoka wakaenda Misri, upanga ukaanza kupita huku, watoto wakaanza kuangamizwa kwa sababu Herode anahofia yuko mtoto aliyezaliwa. Tumesoma maandiko matakatifu. Jina hili Rehobothi ambalo lina maana Bwana ametufanyia nafasi nasi tutazidi katika nchi, limetajwa mara tatu katika maandiko matakatifu. Limetajwa katika Mwanzo 26 mstari wa 22 tuliosoma, limetajwa katika Mwanzo sura 36 mstari wa 37, na katika Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 48. Rehobothi ulikuwa ni mji ambao ulikuwa kaskazini mwa mji wa Edomu ambao na kusini mwa mji wa Beersheba maili kama 20 hivi, haukuwa mbali sana. Hata hivyo, katika Mwanzo 26 hii tuliyoisoma inaonyesha Isaka na watumishi wake walichimba visima upya ambavyo mfalme wa Gerari alikuwa amevifukia pamoja na watu wake. Nao hawa watu walikuwa ni watu wa ajabu. Unajua kuna watu ambao wao husema bora wote tukose, lakini ashukuriwe Mungu wetu ambaye anasema kile alichokikusudia kwako lazima kitatendeka. Ashukuriwe Mungu asubuhi ya leo ambaye anasema yeye si mwanadamu aseme uongo, kama amesema kwako lazima atafanya. Unajua kuna watu wanasema bora wote tukose. Unajua na shetani anataka bora wote tukose, kama wale makahaba wawili. Unakumbuka, unajua habari za wale makahaba wawili? Wale makahaba wawili wakazaa watoto, mmoja akamlalia, mmoja akumlalia. Yule aliyemlalia akamwangalia mwenzake alipokuwa amelala, akaenda akambadilishia mtoto, akachukua aliye hai. Alipoamka akaona nimebadilishiwa mtoto, huyu sio mtoto wangu. Akasema huyu sio mtoto wangu. Akajaribu kudai, yule mwanamke akawa mkali. Kesi ikafika kwa mfalme Suleimani. Kwa Suleimani, maandiko matakatifu yanazungumza, Suleimani akasema uletwe upanga. Kipindi Suleimani anaitisha upanga, yule mama ambaye mtoto wake halisi alikuwa amekufa, yule mama alikuwa na furaha, sema bora wote tukose, tubakie na vipande vipande, tubakie na misiba. Lakini wakati wa Bwana ukifika, Bwana anafanya nafasi, Bwana anafanya mlango, Bwana anafanya njia, Bwana anafanya. Wakati wa Bwana ukifika, Bwana anafanya njia, Bwana anafanya mlango, Bwana anafanya upenyo. Na asubuhi ya leo kama alivyo hai, afanye njia kwako, afanye upenyo kwako, afanye njia kwako, akufanyie nafasi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yule mama akasema, mwache tu, mwache mtoto huyo. Suleimani mfalme akasema, mtoto huyu na apewe mama huyo mwenye huruma, maana huyu mama atakuwa ni mama yake. Kwa hiyo hao watu wa Gerari walikuwa ni watu wa ajabu. Kwanza maeneo waliokuwa wanakaa yalikuwa yana asili ya kijangwa, na Ibrahimu alichimba visima wakawa wanapata maji wote. Lakini walipokuwa wanapata maji wote, walipoona Ibrahimu ni kama anafaidi, wakaja wakavifukia na wenyewe wakapata shida. Amekuja tena Isaka mwana wa Ibrahimu, na yeye amechimba visima, na wao pia bado wanaondoka, wanaenda wanavifukia. Hao watu akili zao ni akili zisizofaa. Sijui kama unanielewa, useme amen. Unaona, Wafilisti wakamhusudu Isaka kwa kuvifukia visima vyote kwa vifusi vilivyokuwa vimechimbwa na watumishi wa baba yake siku za Ibrahimu. Ngoja nikuonyeshe kwenye sura ya 26 mistari ya juu kidogo, mstari wa 14 na 15. Biblia inasema akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu, na vile visima vyote walivyochimba watumwa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Lengo ni nini? Isaka asipate maji, mifugo ya Isaka ife. Lengo ni nini? Isaka aone tabu kukaa katika nchi hii, na wao wakisahau kwamba na wao wanapata shida.
Tunaona mfalme Abimeleki wa Gerari akamwambia Isaka, pamoja na hayo, pamoja na vitimbi, pamoja na hayo, mfalme wa Gerari akamwambia Isaka aondoke kwao kwa sababu yeye ana nguvu kuliko wao. Hebu jaribu kufikiria, mfalme anamwambia mtu mmoja tu ambaye ana watumwa wake na kondoo zake na mifugo yake, anamwambia wewe Isaka utoke kwetu kwa sababu wewe una nguvu na nguvu zako sio nguvu za kawaida. Kwa hiyo kwa maneno mengine, wenyeji mioyo yao ikazimia kwa sababu ya Isaka. Na unaona ukweli ni kwamba hawa watu walikuwa na wivu kwa sababu ya ustawi wa Isaka katikati ya njaa. Kwa nini ilikuwa ni katikati ya njaa? Ngoja nikuonyeshe mstari wa 12 mpaka wa 14 wa sura hiyo ya 26 inavyosema. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Nadhani na mstari pia tukasoma pamoja. Sawa? Tusome mstari wa 13. Na mtu huyu akawa mkuu. Toa sauti yako. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana. Unapenda kuwa mtu mkuu? Unapenda kustawi? Unapenda kuwa mkuu sana? Unapenda kuongezeka sana? Unaogopa maadui? Unaogopa maadui? Unaogopa vikwazo? Unaogopa changamoto? Jiambie maneno haya, pamoja na changamoto, pamoja na maadui, pamoja na vikwazo, kwa mstari huu Bwana ananiambia mimi asubuhi ya leo ya kwamba nitakuwa mkuu. Jiambie kwa sauti, nitakuwa mkuu, nitazidi kustawi. Sijaona watu ambao wanataka kuzidi kustawi. Nitazidi kustawi. Jiambie kwa ujasiri. Jiambie maneno, nitakuwa mkuu, nitazidi kustawi, nitakuwa mkuu sana, nitakuwa mkuu sana kimwili, kiroho na kiuchumi. Mpe Yesu Kristo makofi. Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, au Wafilisti wakamhusudu. Huyu mtu, kwa nini hao watu unajua mtu yeyote anayeshindana na wewe aweze kukushinda kama utajitambua, na kama utatambua una nguvu kubwa nyuma yako kiasi gani, na kama utajua una nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida, hakuna anayeweza kukushinda. Kwa hiyo Isaka hakujali au hakutaka kupambana nao. Tunachoona, Isaka alikuwa amefanikiwa kwa sababu Mungu alikuwa amemwambia Isaka asiende Misri, kama baba yake Ibrahimu wakati wa njaa aliwahi kwenda Misri, kama mwanaye Yakobo wakati wa njaa naye pia aliwahi kwenda Misri. Isaka alikuwa amefanikiwa kwa sababu Bwana alikuwa amemwambia asiende Misri, badala yake aendelee kukaa nchi ya Gerari. Ni matumaini yangu Bwana amekuweka hapa akijua kabisa kwamba zipo baraka zako hapa. Amina yako haijatosha. Ni matumaini yangu kwa Bwana amekuweka hapa akijua majibu yake, baraka zako ziko hapa. Amina yako sijasikia sasa. Ni matumaini yangu asubuhi ya leo Bwana amekuweka hapa kwa mpango na makusudi kamili, akijua ya kwamba kupitia wewe ukiwa hapa utazibeba baraka zisizokuwa za kawaida, utalibeba jina la Kristo lisilokuwa la kawaida, utaubeba ukuu wa kifalme usiokuwa wa kawaida, utaubeba ukuu wa kiungu usiokuwa wa kawaida. Ukitembea unasema mimi ni mwana wa Mungu, na ule uungu unakuwa juu yako, uungu usiokuwa wa kawaida. Ndio maana wote tuko hapa. Sema amen kubwa kwa Bwana Yesu. Sema amen kubwa kwa Bwana Yesu. Sema amen kubwa kwa Bwana Yesu. Isaka aliposikia akatii, akasema Bwana Mungu wangu, nitabaki Gerari. Mungu alipoona moyo wa Isaka wa kutii, zile baraka ambazo Mungu alikuwa amemwahidi, anamwambia nitakubariki Isaka. Isaka akamtii Mungu na kubaki. Tunaona Mungu akaamua sasa kuyatenda yale mema ambayo alikuwa ameyakusudia kwa Isaka. Kwa Isaka alikuwa anavuna mavuno ya kumtii Mungu, Ya mbegu moja anapata 100, ya kuchimbua visima anapata maji. Isaka alikuwa anavuna kumtii Mungu. Ukijua kumtii Mungu lazima utaona matokeo kutoka kwa Mungu, nini Mungu anafanya kwako. Ukijua kumtii Mungu kwamba natakiwa niende ibada, lazima utaona matokeo ni nini Mungu anafanya. Ukijua kumtii Mungu, natakiwa niombe, natakiwa niwe mwaminifu, lazima utaona Bwana akifanya mambo yasiyokuwa ya kawaida kwako binafsi, kwako peke yako. Kama unaelewa sema amen. Tukio hili huonyesha baraka za Mungu kwa Isaka. Maji jangwani, Isaka kupata maji jangwani ni alama ya baraka ya nguvu za kiungu dhidi ya asili. Isaka kupata maji jangwani ni alama ya kiungu ya nguvu za kiungu zisizokuwa za kawaida, ambazo nguvu hizo ni baraka, kama ambavyo anasema Kumbukumbu la Torati 8:16, nitawapa nguvu za kupata utajiri. Atoi utajiri, anakupa nguvu, na ukishakuwa na hizo nguvu za kupata utajiri, maana yake utajiri lazima utakufuata, maana yake baraka lazima zitakufuata, maana yake pesa lazima zitakufuata. Tumekuja kwa Mungu mwenye nguvu. Tunapomtii Mungu mwenye nguvu, lazima afanye mambo ya ajabu yanayoweza kushangaza. Sema amen tena kwa Bwana Yesu. Sema amen tena kwa Bwana Yesu. Tukio hili huonyesha tabia ya amani ya wababa, ambao wababa hawakupenda kupigana. Wakati mwingine wakipigana na wewe, usiwe mwepesi kupigana, uwe mwepesi wa kutulia, umsikilize Mungu anatumia njia gani. Maana anaweza akawachanganya hao wanaopigana wao wakaanza kupigana wenyewe. Anaweza akawachanganya akachafua usemi wao, halafu wao wenyewe wakaanza kupigana. Kama kule kwenye mnara wa Babeli kwenye Mwanzo 11. Walikuwa na usemi moja, wana lugha moja, baadaye Mungu akauchafua. Baada ya kuuchafua wao wenyewe waelewani, wakashindwa kujenga. Sema amen kwa Bwana Yesu. Mababa hawakupenda kupigana, badala yake hawakupenda kupigana kwa ajili ya visima. Ni kweli walichokozwa, lakini hawakupigana, japokuwa walikuwa na nguvu kuliko wao. Maandiko yanaonyesha walikuwa na nguvu kuliko wao. Ule mstari wa 16 wa sura 26, Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana. Wewe una nguvu, utoke kwetu, una nguvu sana kuliko sisi. Matendo yake hudokeza namna alivyomtumaini Mungu wakati wote Isaka. Rehobothi humaanisha nafasi pana. Rehobothi hudokeza ahadi ambazo Mungu huzitoa na adui hawezi kuzichukua. Narudia tena, Rehobothi humaanisha nafasi pana. Bwana anaamua kufanya nafasi baada ya vita ya muda mrefu, baada ya ugomvi wa muda mrefu, baada ya vikwazo vya muda mrefu, baada ya changamoto za muda mrefu. Bwana anaamua kufanya nafasi. Bwana anaamua kufanya nafasi, na ambayo nafasi hii adui hawezi akachukua tena. Huko mbaraka wako kwa Bwana, ambao mbaraka huo shetani hawezi akaugusa tena. Ningekuwa mimi ni wewe ningeitikia amina. Wafilisti hawakuweza kugombea na Isaka kisima cha Rehobothi, maana mahali pale Isaka waligombana kisima cha kwanza, Isaka akamwambia isiwe tabu, akaenda kisima cha pili akamwambia isiwe tabu, akaenda kisima cha tatu, wakasema huyu mtu ana nguvu. Kama sisi kazi ya kufukia tunachoka, sisi tunafukia tunachoka, wao wanaochimba wachoki, sisi huyu mtu hatumwezi. Bwana akamfanyia Isaka la akiwa pale Rehobothi, Isaka akapata la, Isaka akapata la. Wakamwangalia wakasema, sasa huyu hatumwezi. Lazima ifikie wakati waseme tumemjaribu hatumwezi, tumemwekea vikwazo hatumwezi, tumemtega hatumwezi, tumemzuia hatumwezi. Lazima waseme hawakuwezi. Sema amen, sema amen, sema amen. Kwa nini tunajifunza asubuhi? Sababu ya kwanza, unapaswa kumwelewa Mungu na kumtii Mungu, ndipo utakapofanikiwa. Unapaswa kumwelewa na kumtii Mungu, ndipo utakapofanikiwa na kula mema ya nchi, kama Isaya 1:19-20 inavyosema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, Kuyashika maagizo, mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Sababu ya kwanza ya ujumbe wetu asubuhi ya leo, ili tumwelewe Mungu, tumtii Mungu, ndipo tutakapofanikiwa kila upande tutakapokwenda. Hebu jiulize, Bwana akiwa pamoja na wewe, nani atakayekuwa kinyume chako? Sio kama unanielewa. Bwana akiwa pamoja na nani atakayekuwa kinyume chako? Nakupa mfano. Yusufu akiwa mtoto anaota ndoto, Bwana yu pamoja naye. Ndugu zake wanamuona Yusufu anakuja, yule mwota ndoto yule, tufanye nini? Wazo la kwanza tumuue. Wazo la pili ni damu moja na sisi tusimuue. Wazo la tatu anasema bora tumtupe kwenye shimo. Sasa mchakato unaanza. Anafika, wanachukua chakula alichopeleka, wanakula, wanamvua kanzu, wanamtupa kwenye shimo, lakini Bwana yupo pamoja naye. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Lazima tumuelewe Mungu. Na baada ya kumwelewa Mungu lazima tufanikiwe sana kila tuendapo. Lazima tufanikiwe sana. Huwezi ukamwelewa Mungu alafu ukabakia kizembezembe. Lazima ufanikiwe, huduma lazima ifanikiwe, maisha lazima ifanikiwe. Huwezi ukajitoa kwa Mungu alafu ukabaki kizembezembe. Lazima ufanikiwe. Lazima Mungu afanye mambo yasiyokuwa ya kawaida. Ukiona hayafanyiki, jua kuna mahali kuna dosari. Wakamvua nguo, lakini walipomvua nguo Mungu alikuwa kwenye ile kanzu? Hapana. Lakini kwa Yusufu Mungu alikuwepo. Wakamtupa kwenye shimo, Mungu alikuwa pamoja naye kwenye shimo. Sio kama unanielewa? Mungu alikuwa pamoja naye kwenye shimo, lakini anasema tu kwamba Mungu bado ni Mungu, atabaki kuwa Mungu, atanisaidia na ile ndoto yangu itatimia, yale maono yangu yatatimia. Ya Bwana atanifanyia nafasi kwenye ofisi, nitakaa kwenye ofisi kubwa, watu watakapokuja zaidi ya 12 na kabila, maana yake na kabila watapata nafasi kwenye ofisi yangu ya kuninamia. Maana yake lazima uiname kwenye ofisi. Kwa hiyo Yusufu anaona na ofisi kubwa isiyokuwa ya kawaida. Sijui kama kuna watu ambao asubuhi ya leo wanaweza wakawa na maono makubwa yasiyokuwa ya kawaida, alafu wamwambie Bwana, Bwana fanya kitu kipya katika maono haya. Sijui kama unanielewa, sema amen. Sijui kama unanielewa, sema amen. Nyakati na mazingira visitusababishe tushindwe kuona. Nyakati na mazingira na mapito ya kufukiwa na kuharibiwa kazi zetu na kuharibiwa huduma zetu na wengine visikusababishe uone kana kwamba ndio mwisho. Jiambie tena asubuhi ya leo, pana nafasi nyingine tena. Maadamu ninapumua, maadamu ninaishi, pana nafasi nyingine tena. Kwenye kazi pana nafasi nyingine tena. Kwenye familia pana nafasi nyingine tena. Kwenye uchumi pana nafasi nyingine tena. Kwenye huduma pana nafasi nyingine tena. Maadamu tunaishi, tunaye Bwana, pana nafasi nyingine tena. Yaani ndio hivyo tu. Maana tunaishi. Yusufu asema nina nafasi nyingine. Uhai wangu upo, kanzu tu haipo. Niko hivi nimeaibishwa. Kuvuliwa nguo ni tendo la kuaibisha. Wameniaibisha, lakini bado ninaye Mungu, nina nafasi nyingine tena. Wakawaza wakasema, yule bwana tumuuze tupate hela. Mmoja anasema nitaenda nimchukue nimrudishe kwa baba yake, vile vile akiwa hana kanzu. Mwingine anasema, wengi wanasema tumuuze. Wanaona Waishmaeli wanapita. Wakachukua vipande vya fedha, wamemuuza, lakini Mungu yuko ndani yake. Yusufu anaendelea, anakwenda, anaye Mungu, anakwenda, anaye Mungu. Iambie nafsi yako, pana nafasi nyingine tena nikiwa naye Bwana. Sio kama unanielewa, sema amen. Sio kama unanielewa, sema amen. Sio kama unanielewa, sema amen. Waishmaeli nao wakamuuza kwa Wamisri, kwa Potifa. Nyumba ya Potifa ilifanikiwa sana. Potifa hakuwa na haja ya kujua nini kimo ndani ya nyumba yake, nini hakimo. Amefanikiwa sana, Biblia inazungumza. Lakini Potifa akamwambia, wewe Yusufu usimguse mke wangu. Yusufu akasema, hata usingeniambia mimi mke wako siwezi kumgusa. Hata usingeniambia siwezi kumgusa. Nina maagano na Mungu wangu, siwezi kumgusa. Ayubu anasema, nimefanya maagano na macho yangu, sitamtazama mwanamke na kumtamani. Yusufu asema, hata usingeniambia, Mungu wangu ambaye amenifikisha hapa, huyu Mungu siwezi Afanikiwa. Mke wa Potifa anamtamani, anamwambia Yusufu, tumebaki wawili, njoo sasa. Akashika kanzu. Yusufu akasema, bora hii kanzu niliyopata kwa utumwa nikuachie, hii haina thamani kama ile ya baba yangu. Maana ile ya baba yake ilikuwa ni kanzu ya kifalme. Sasa hii ya utumwani hii haina thamani kama hii. Ile niliacha nikapoteza. Hii ni kitu gani? Baki na kanzu. Yusufu akatoka. Alipotoka akakimbia. Amekimbia akaonekana kana kwamba hana nafasi tena. Anaonekana hana nafasi tena. Akaenda wakamshtaki gerezani. Gerezani Yusufu, maandiko yanasema ile Mwanzo 39, Yusufu akapata kibali machoni pa mkuu wa gereza. Alafu mkuu wa gereza akamfanya Yusufu kuwa mkuu. Hebu sema amen. Yusufu ndani ya gereza, mkuu wa gereza akamfanya Yusufu kuwa mkuu wa wafungwa wengine. Watake wasitake, amekuja mgeni na huyo mgeni amekuja na ukuu wake. Wakubali wasikubali, huyo mgeni mfungwa walidhani kwamba ndio watamfundisha kwamba tuhudumie, tutengee chakula, lakini badala yake wanaenda kwa mfungwa anayeitwa Yusufu, wanainama, na baada ya kuinama wanamwambia mambo yao. Ndio maana hata mnyweshaji na mwokaji kwenye Mwanzo 41 alipoota ndoto wanawaza itakuwaje. Yusufu anasema, vijana wangu vipi? Tumeota ndoto zimetufadhaisha. Mmoja akaeleza akamwambia, baada ya siku tatu unarudi kwenye nafasi yako, na wewe baada ya siku tatu wewe ndio unakufa. Zikatimia. Akamwambia mnyweshaji, ukiwa kwa Farao kwa bwana wako unikumbuke, ukanitaja. Mnyweshaji ametoka la mstari akamsahau Yusufu, lakini Bwana hakumsahau. Yusufu akaota ndoto. Ndoto ya Yusufu, ndoto ya Farao ilikuwa na malengo mawili. Lengo la kwanza kuiponya Misri kwa njaa. Lengo la pili kumwinua Yusufu awe waziri mkuu. Kwa hiyo kupitia ndoto ya Farao, Yusufu akainuliwa kutoka gerezani. Amewekwa na mkuu ndani ya gereza, lazima atolewe na mkuu zaidi. Amewekwa na Potifa, lazima atolewe na mfalme. Mfalme anamtoa. Ile kesi ikaishia pale pale, ile kesi ikaishia pale pale, ile kesi ikaishia pale pale. Ukiwa naye Bwana, kesi zingine zitaishia huko huko, huko huko, huko huko. Hasara zitaishia huko huko, madeni yataishia huko huko, madeni yataishia huko huko, matatizo yataishia huko huko. Ukiwa naye Bwana, ora masaka, ukiwa naye Bwana lazima kitaeleweka. Amina yako haijatosha. Amina yako haijatosha. Amina yako haijatosha. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nijapopita, nataka tukipande hicho, nijapopita katika bonde la uvuli wa sitaogopa, kwa maana Bwana gongo lake na fimbo yake. Sasa Daudi anapitia uvuli gani wa mauti? Daudi uvuli wa mauti anaopitia, cha kwanza anachunga kondoo, anatokea dubu, anakamata mwana-kondoo. Daudi anawaza, yule mwana-kondoo ni wa baba yangu, yule mwana-kondoo ni urithi wangu. Kaka zangu wakubwa wote 7 wamekataa kuchunga, mimi mdogo ndo ninayechunga, nikilaluliwa itakuwaje? Anasema kwa sababu baba yangu ameniamini, sitamwaibisha baba yangu, naenda kukabiliana na dubu. Anaenda anakabiliana na dubu, anamkamata dubu, anamlalua, anambeba mwana-kondoo mabegani, anamrudisha nyumbani. Siku nyingine simba, na simba naye akasema kama dubu nilimuua, na simba naye nitamuua. Siku nyingine sasa akasikia majeshi ya Bwana yanatukanwa, wivu wa Bwana ukamla, ukaula moyo wa Daudi. Akasema simba nilimuua na dubu nikamua, huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama yule dubu na yule simba. Daudi anasema Bwana atanifanyia nafasi hata kwa huyu Mfilisti ipo nafasi ya ushindi. Unaweza ukajiambia asubuhi ya leo, yawezekana pana Mfilisti kwenye huduma yako, kwenye kazi yako, kwenye familia yako. Hawataki kuona unainuka, hawataki kuona unastawi, wanafukia baraka, wanazuia mafanikio. Kama wapo asubuhi ya leo, waambie hivi, ninaye Bwana, na kama ninaye Bwana sizuiliwi na chochote. Sema amen. Sema amen kwa Bwana Yesu. Sema amen kwa Bwana Yesu. Daudi Yule Mfilisti alipokuwa anatoka, alitoka kwa siku 30 bila kupungua, mwezi mzima, kutukana wa majeshi ya Israeli, anakosekana kupigana naye. Anasema, ni nani atakayepigana na mimi? Hakuna. Anatukana, anarudi ndani. Akirudi ndani, wale wanaume na mimi sasa walikuwa wameenda kupigana vita wa Israeli, ndio wanajua wanatokeza, wanajinyosha, wanajinyosha. Wake zao wanapeleka chakula, wanakula, wanasema tutapigana kesho. Hivyo hivyo siku 30 zikakatika. Daudi ameenda akasema, yani ndio siku 30 kila siku anatukana anarudi, mnamwacha. Akamwambia Sauli, mimi nakwenda kupigana naye. Mimi ninakwenda kupigana naye. Kwa hiyo wewe Sauli, nakwenda mimi kupigana naye. Sauli akasema, wewe kijana mzuri uweze kupigana vita, vaa mavazi haya. Sauli alikuwa mrefu, Daudi alikuwa ni mfupi. Akavaa, amevaa, haiwezekani tena. Yale mavazi mazito marefu hayawezi. Akayavua. Akasema naenda hivi hivi. Siku ile Samueli wa kwanza 18, 17, siku ile Daudi anamkaribia Goliati. Goliati anasema, wewe kijana mdogo, wewe mwekundu, anamsifu sifu pale. Anasema leo nitakuua leo. Alafu akamwambia, wewe unanijia mimi kwa fumo. Daudi anamwambia, wewe unanijia mimi kwa fumo na kwa mkuki. Mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli watukana leo, ninakujia. Unajua Goliati anafikiri utani, maana akimwangalia Daudi hana hata upanga. Anasema hivi, atanipigaje pigaje huyu? Daudi akaingia akachukua jiwe moja kwenye kombeo akaanza kuzungusha, anaenda anasema, kwa jina la Bwana wa majeshi unapigwa leo. Kwa jina la Bwana wa majeshi leo ni mwisho wako Goliath. Kwa jina la Bwana wa majeshi leo unaanguka. Alipoachia lile jiwe likaenda mpaka kwenye kipaji cha uso likampiga Goliati, akaanguka. Daudi akaenda kishujaa, akafika kwenye kifua cha Goliati, akasimama, akaruka, akamwambia Israeli, wokovu una Bwana, ushindi una Bwana, uwezo una Bwana, matendo makuu yana Bwana. Na ndiye Bwana anayesema na wewe asubuhi ya leo, ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki, habadiliki. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Daudi akasema, simba nilimuua nikiwa na Bwana, Goliati nikiwa na Bwana, huyu Mfilisti naye ninamuua nikiwa na Bwana. Akakanyaga, akachomoa upanga wake, akakata kichwa, akasema kichwa hiki tu kitakuwa ushahidi. Hakuhofu damu kumvujia, yeye alisema kitendeke. Baadaye wale wamama walipoona, waliokuwa wameenda kuvitazama vita, wako mstari wa nyuma, walipoona wakaanza kuimba, Daudi ameua 10,000 zake, Sauli ameua 1,000 zake. Sauli aliposikia, maana alikuwa kwenye vita, Sauli aliposikia akasema, imebakia nini tena isipokuwa kumpa huyu mtoto ufalme? Afanyeje sasa? Akatumia akili. Akili gani? Akasema sasa Daudi atakuwa mchukua silaha zangu, atakuwa mstari wa mbele. Lengo ni nini? Lengo ni kwamba apigwe Daudi afe. Na haikuishia hapo. Akamwambia kwamba niliahidi binti yangu, lakini binti yangu sasa sio kama nilivyokuwa nimesema, lazima uwe wanaume 100 wa Kifilisti. Maana yake ukapigana, akaenda kupigana wanaume 100 wa Kifilisti, akawaua, akawatahiri, akaja akatoa mahari. Ni mojawapo kati ya watu walioomba vibaya. Sauli aliomba mahari mbaya. Kama binti Herodia naye aliomba vibaya. Kichwa cha Yohana Mbatizaji waliomba vibaya. Wewe ukipata nafasi ya kuomba usiombe vibaya. Sema amen. Sema amen. Unajua kilichotokea? Kwa Mikali, akampa Mikali, anamvizia Mikali, anamwambia baba yangu leo anataka kukuua. Kwa hiyo pita tu hata dirishani uende zako, usije ukaangamizwa.